Mimi naitwa Dr. Josia Tayari, daktari na mtaalamu wa afya ya jamii kutoka Morogoro, Tanzania. Napenda kumshukuru Mungu kwa kutulinda na kutupa uhai hadi siku hii ya leo. Pia nipende kuwakaribisha tena wote katika mfululizo wa vipindi vyetu vya afya. Karibuni tujifunze pamoja. Naendelea kuwashukuru waandaaji na waratibu wa mzima. Mungu awabariki sana mnapoendelea kuratibu masomo haya na vipindi hivi. Somo letu la leo linasema ugonjwa wa Ebola. Hapa ni mfululizo wa magonjwa yale ya kuambukiza, yani magonjwa mlipuko. Naendelea na fungu letu katika Biblia, mlishikilia sana fungu hili katika Luka 5 fungu la 15. Nazungumza habari za Yesu. Habari zake zikazidi kuenea, wakutanika mkutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Tuombe. Asante Mungu wetu kutupa nafasi ya siku ya leo, mtuamsha salama. Sasa tunakukaribisha katika vipindi vya leo vyote, tangu mafundisho mpaka mahubiri, uweze kuwa pamoja nasi. Tubariki, tuongoze katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Basi leo tuna ugonjwa mwingine, ugonjwa unaoitwa Ebola. Ninajua watu wengi haufahamu ugonjwa huu vizuri, wameusikia lakini haufahamu vizuri ugonjwa huu. Ni ugonjwa mbaya zaidi kuliko hata ugonjwa uliopita tuliosema. Ni ugonjwa pia wa virusi, na leo ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa haraka na unaua kwa haraka sana. Ni ugonjwa hatari unaosababishwa na kirusi kinachoitwa Ebola. Hebu tuanzie na kuangalia hatari ya ugonjwa huu na kuenea kwake. Kuanzia mwaka 1976 ilipotambulika kwa mara ya kwanza hadi 2013, idadi ya watu walioambukizwa ilikuwa chini ya 1000 kwa mwaka. Kwa mara ya kwanza ugonjwa huu uliripotiwa tena kutokea mwaka 1976 katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu ambao katika hatari ya kupata ugonjwa huu ni jamii ya watu wanaoishi karibu na jamii za wanyama au watu walioathirika. Mlipuko mkubwa sana hadi leo ni ule ulioendelea katika nchi za Liberia, Siberia, Sierra Leone, Guinea Bissau. Mlipuko wa 2014 wa Ebola Afrika ulikuwa ni mkubwa sana. Na hadi Novemba mwaka 2014 wagonjwa wapatao 15,000 walitambuliwa kuambukizwa na kati yao 5,000 walikufa. Kwa ni moja kati ya watatu waliokuwa wanaambukizwa ugonjwa huo walikuwa nakufa. Hatimaye mlipuko huo ulimalizika Januari 2016 baada ya kuwaua watu zaidi ya 11,000. Kwa kiwango cha vifo ni cha juu sana. Idadi ya wanaoambukiza wanaokufa imefika tangu mpaka 50% mpaka 90%. Kwa ukiugua uwezekano wa kufa ni mkubwa kuliko uwezekano wa kupona. Kirusi hicho ni moja kati ya familia ya virusi vitatu kutoka katika familia inayoitwa Filoviridae. Zipo aina tano za kirusi cha Ebola ambavyo ni unategemea na sehemu ambako ilitokea: Bundibugyo Ebola virus, Zaire Ebola virus, Reston Ebola virus, Sudan Ebola virus na Tai Forest Ebola virus. Aina tatu kati ya hizo, yani hiyo ya kwanza BDBV, ya pili EBOV na tatu RESTV, ndivyo vinavyoongoza katika kusababisha mlipuko wa magonjwa hasa katika bara letu la Afrika. Vingine vinapatikana katika nchi za Asia, yani Ufilipino na Thailand. Mpaka sasa hakuna taarifa kubwa sana za kusababisha vifo vingi katika nchi hizo. Chanzo cha ugonjwa katika makundi yetu ni mojawapo ya mtu kugusana na damu au majimaji ya wanyama walioambukizwa, ambao mara nyingi ni nyani, sokwe, tumbili na popo. Inaaminika kuwa popo wanaopenda kula matunda wanaeneza ugonjwa huo bila wao kuathirika. Katika jamii yetu ugonjwa huu unaweza kuambukizwa kutoka mtu hata kwenda kwa mwingine baada ya kugusana na damu, majimaji kupitia michubuko au majeraha juu ya ngozi. Na pia ukishika mtu ambaye amekufa kwa ugonjwa huo unaambukizwa. Ebola haiwezi kupatikana kwa njia ya hewa.
Kwa watu, maambukizi hutokea wanapogusana kimwili na mtu mwenye virusi hivyo. Watu waliokuwa na maambukizi na wakapata nafuu bado wanaweza kuambukiza watu wengine kwa zaidi ya miezi miwili. Pia wanaweza kuambukiza watu wengine kwa njia ya kujamiana. Ugonjwa huu ni hatari. Dalili za ugonjwa huu huanza kujitokeza wiki ya pili ya tangu kugusana na damu ya majimaji ya mwilini ya mgonjwa wa Ebola. Kwa hiyo ugonjwa huu kwa jina jingine huitwa ugonjwa wa kuvuja damu, kwa sababu hii inatokea kwa dalili ya kuvuja damu mwilini ambayo inatokea baada ya muda mfupi utaanza kuvuja damu mwilini bila mpangilio. Kwa kawaida dalili huonekana kati ya siku 2 hadi majuma 3 baada ya kuambukizwa. Pale watu wanapopata Ebola, dalili ya kwanza ni kuonekana kwa wagonjwa wengine ambao ndio wengi ni kuwa na homa, uchovu, maumivu ya koo, tumbo, misuli ya kichwa, misuli, kichwa na viungo vingine. Kwa kawaida dalili hizo watu hufikiria kwamba wana ugonjwa kama malaria au homa ya matumbo. Kwa hiyo wengi hutumia dawa hizo, lakini mara nyingi inazidi kuliko dalili za kawaida za malaria au typhoid fever. Kwa kawaida hali inayofuata ni kichefuchefu, kuhara sana pamoja na figo kutokufanya kazi vizuri. Na wengine huanza kutoka na damu sana na wanahara damu na kutapika. Kutoka damu sehemu mbalimbali za mwili ambapo kuna matundu kama puani, mdomoni, katika viungo vya uzazi. Uvujaji huo wa damu unaweza kuambukiza haraka sana na kusababisha watu wengi wapate virusi wanapogusana na damu na majimaji hayo. Na baadaye hali inakuwa mbaya zaidi hadi kufikia kutoka kwa damu kiasi kikubwa. Wanapata shock na baadaye shinikizo la damu la kuwa chini, pressure na shida inakuwa chini sana. Mioyo yayo inaenda kwa kasi, mzunguko wa damu unakuwa hafifu, na hii inasababisha viungo vingi vya mwili kutokufanya kazi vizuri, na wakati mwingine vinaacha kabisa kufanya kazi. Kutoka damu kwenye ufizi, hata majeraha madogo, hata kama mtu akichoma sindano tu anatoka damu. Na mwisho pia husababisha ukakamavu wa mwili endapo wanapokuwa kitandani kwa muda, na kama watafanikiwa hospitali kwenda hospitali, wao wengi wao hufa wakiwa majumbani mwao. Ni ugonjwa mbaya unaoua haraka, tiba yake ni ya shida, na ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa virusi ambavyo havina dawa. Utambuzi wetu katika maabara ndio zaidi. Baada ya dalili kuziona zote hizi, wanapochukua sample kupeleka maabara, wanaona upungufu mkubwa sana wa chembechembe ndogo ndogo za damu ambazo zinasababisha kuganda kwa damu, kunaitwa platelets, na ambayo huonyesha kuongezeka sana kwa damu nyeupe. Kuongezeka kwa vichocheo vya ini ALT na AST, dalili zinaonyesha zilizokuwa juu sana kuonyesha dalili ya ugonjwa huu. Kupungua kwa muda kwa damu ya kuganda, yani clotting time, ama na kuongezeka kwa muda kwa damu kutoka bleeding time, hizi ni dalili za ugonjwa huu. Na pia vipimo katika maabara kubwa hutambua uwezo wa mtu, kinga inayopatikana kutokana na mtu ambaye amepata kirusi. Na pia kuna uwezekano wa kutambua kirusi chenyewe baada ya kupima. Kwa ugonjwa huu ni ugonjwa unaweza kujulikana kirahisi, lakini ni ugonjwa mbaya ambao ni mlipuko ambao unaua kwa kasi na unaua watu wengi kwa muda mfupi. Kwa hiyo njia kubwa nzuri ni kuzuia mlipuko usitokee. Ili kuzuia usambazaji wa Ebola, vitendo vifuatavyo vinaweza kutendeka. Kwanza, mtu mwenyewe hakikisha kwamba unajikinga kupata ugonjwa huu kwa kujizuia kuambatana na mtu yeyote ambaye ana dalili yoyote kati ya hizo tulizosema. Ngedere walioambukizwa watafute wakauawe na mizoga yao ichomwe moto. Katika mashirika mbalimbali yenye fedha nyingi duniani watawasaka ngedere pamoja na popo sehemu ile ambapo watu wengi wameathirika, wakamatwe, wauawe na wachomwe moto. Shirika la Afya Duniani lijulishe mapema mlipuko ulipotokea, na hapo ndipo watatengwa na kuanza kuhudumiwa wakiwa peke yao. Habari za kusikitisha ni kwamba mpaka leo hakuna tiba ya ugonjwa huu maalum. Mtu anapopata ugonjwa huu, zipo jitihada nyingi za kusaidia kumrudisha katika hali yake ya kawaida.
na kurejesha kemikali zilizopotea kwa njia ya majimaji na pia kumwekea drip za damu ili kurudisha damu atakayopoteza. Katika juhudi za utafutaji wa dawa na chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola, imebainika kuwa sasa hivi kuna chanjo ambazo zimeweza kufanyika kule Uingereza, kutengenezwa Uingereza, na zinaweza zikasaidia kupunguza kweli kweli uwezekano wa kupata ugonjwa huu kwa kuwachanja watu wote ambao wameathirika au watu ambao wanaelekea kuathirika na ugonjwa huu. Majaribio yake yamefanyiwa nchini Guinea, mojawapo ya mataifa ya Afrika Magharibi ambayo yalikumbwa na mlipuko wa ugonjwa huu ambao ulimalizika mwaka huu. Matokeo ya mwisho ya majaribio hayo yaliyochapishwa kwenye jarida la masuala ya matibabu yaliyochapishwa nchini Uingereza, The Lancet, yanaonyesha kuwa takriban watu 6,000 waliopata chanjo hiyo walionekana kuwa bila ugonjwa huo siku 10 baadaye. Mkurugenzi mkuu wa taasisi moja ya matibabu Uingereza, Wellcome Trust, ameelezea matokeo haya kuwa yanakufana mno. Kwa ujumla ni magonjwa mfululizo wa magonjwa ya kuambukiza ambao mtu anaweza akajikinga. Tiba si rahisi, kinga ni ya gharama kubwa. Kwa hiyo tunakuomba tu au ufahamu ukusaidie wewe kuwa wasafi, kuhakikisha kwamba tunasaidia watu. Unapoona mtu ana dalili yoyote ya ugonjwa kama ule, aweze kujiepusha kuungana jamii ya watu wengi, lakini pia kwenda hospitali. Utatengwa kama tunavyotengwa sasa hivi corona, wanatengwa hivyo hivyo, na baada ya kutengwa wanapopata nafuu, wakipona wanaachiwa, lakini watu wengi wanakuwa ndani kwa muda mrefu mpaka maambukizi yaweze kuisha. Lakini jambo kubwa tulisema jingine ni kwamba jihakikishe kwamba usitembelee katika sehemu ambao kuna wadudu au wanyama ambao wanaweza kukuambukiza. Wanaokula popo, wanaokula wanyama wa porini kama vile nyani, kule Kongo wanaliwa, basi hawa wanashauriwa kwamba waache, kwa sababu uwezekano wa kupata ugonjwa huu unawezekana ukawepo. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza kasomo haka kafupi, lakini nafikiri uwezo wako wa kuelewa umeweza kuongezeka hata inapotokea jambo hili isiwe geni kwako. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki. Tuombe. Asante Mungu kwa kipindi kifupi kilichomalizika. Tumejifunza habari za ugonjwa mbaya mwingine, Ebola. Baba, tusaidie tuweze kufahamu haya yanapotokea, sio mapya, lakini tuweze kujua namna kujihami na kukaa salama hata katika hali mbaya ya watu wengine walioambukizwa. Naomba haya katika jina lako Yesu, amina.